Zaidi ya hayo, maandalizi yote yamekamilika kwa mazishi ya marehemu mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla yatakayofanyika hapo kesho nyumbani kwake katika kijiji cha Ng'iya, eneo bunge la Alego Usonga katika kaunti ya Siaya. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa na Utawala Raymond Omollo alisema kuwa hafla ya mazishi pamoja na ibada itakayotangulia zitaandaliwa kuambatana na itifaki za kijeshi na matakwa ya marehemu Jenerali Ogolla. Mwanahabari wetu Wycliffe Oketch anatuarifu zaidi.
Maafisa wa serikali na viongozi wa mirengo yote ya kisiasa leo walizuru makazi ya mzee Joel Oketch kumfariji kufuatia kifo cha mwanawe wa tano Jenerali Francis Omondi Ogolla siku moja kabla ya kuzikwa kwake. Hata hivyo, hili lilitanguliwa na ibada fupi ya kuadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa kwa mzee Joel Oketch. Viongozi hao walimwomboleza marehemu jenerali kuwa mtumishi mnyenyekevu wa umma ambaye uadilifu wake utaenziwa na wengi.
Perhaps in his line of duty, he had risen to the highest rank possible. Yet he was very humble, extremely humble, very unassuming, honest to the core, welcoming to everybody, always having a very warm smile. He was a great person.
The general was many things to many people. The only way we keep his legacy alive is to do the many things that he used to do, particularly for the community.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa na Utawala Raymond Omollo alielezea ratiba fupi ya mazishi hayo.
We will be hosting the whole country tomorrow in this village. And the expectation is that we must and we expect to receive them with the dignity and with the honor, and we will have committed or fulfilled the wishes of the general.
Siasa hazitajumuishwa kwenye hafla hiyo, huku kukiwa na wahutubu wachache tu kutoka kwa familia, viongozi wa kijeshi na maafisa teule wa serikali.
The final rites will be done at the home of the general, and that will be an exclusive family affair. And I want to plead with the rest of us, even the clan members, that we respect that protocol, and most of the program will be conducted led by the military at the school.
Vilevile kutakuwa na ibada fupi ya utakasaji katika kanisa la Kianglikana la Nduru ambalo marehemu jenerali alishiriki pakubwa katika ujenzi wake. Na siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi huu, ibada ya wafu itaandaliwa katika uwanja wa michezo wa Ulinzi jijini Nairobi kwa marehemu jenerali. Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Siaya, mimi ni Wycliffe Oketch.